Za asubuhi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa kabla sijazungumza, nilifikiri ilikuwa ni vyema mwenyeji wetu ambaye ni Plus TV ndio azungumze kwanza, kwa sababu yeye ndio anaoni hivi vipindi, yeye ndio amefanya kazi kubwa ya kuboresha channel hii ambayo kwa kipindi kifupi sana imejichukulia umaarufu mkubwa sana. Kwa kabla mimi sijasema lolote, ningependa nirudishe kwa Clouds Plus, alafu baada ya hapo tena kumradhi, napenda kusema Clouds Plus, ni Plus TV, ili zungumze machache, alafu na mimi ndio nitapata muda wa kuzungumza. Asanteni.
Karibu sana Mr. Ramadhan Bukini.
Habari za asubuhi ndugu waandishi na wageni ambao tumewalika leo kuja kuona uzinduzi wa msimu wetu mpya wa Zaidi na Zaidi. Mimi naitwa Ramadhani Bukini, ni mkurugenzi wa uendeshaji wa Plus TV, na kwa ufupi kujazia ambacho amekisema Gift Swai, mtangazaji wa kipindi chetu cha Sebuleni, ni kwamba leo tumekutana hapa kuzindua msimu wetu mpya ambao unaitwa Zaidi na Zaidi. Kwa nini Zaidi na Zaidi? Sisi tulianza kufanya kazi na partnership yetu na MultiChoice takriban mwaka mmoja uliopita, na tulianza kwa kujipambanua kwa kuleta maudhui ambayo yanabeba sana uelekeo wa kuhabarisha watu kuhusu mambo ambayo yanahusiana moja kwa moja na maisha yao ya kila siku. Tulianza kwa kuonyesha vipindi kama Mtazamo, tuliboresha kipindi chetu cha asubuhi kama Sebuleni, tulionyesha vipindi vya lifestyle kama On Air na vipindi vya habari za kila siku ambazo zina trend kama kipindi chetu kizuri ambacho kinaitwa The Trend. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, vipindi vyote ambavyo tumeviona vimekuwa vinafanya vizuri sana. Baada ya kuadhimisha mwaka mmoja, tumefikiri sasa ni muda mwafaka kwetu kuongeza zaidi yale ambayo tulikuwa tunaofa kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo maana ya neno zaidi na zaidi ni tunajua tulikuwa tunatoa zaidi ya wenzetu ambao tulikuwa nakitoa, lakini kwa mwaka huu wa pili tunatoa zaidi, tumekuja kuleta zaidi ya vile ambavyo tumekuwa tunavileta kwa mwaka mzima. Na leo tunazindua vipindi vitano. Kipindi cha kwanza ambacho tunakizindua leo kinaitwa Vamia Jiko. Nafikiri mnaona kwenye bana. Na kipindi cha pili tunachozindua kinaitwa Being a Star. Vamia Jiko kinafanywa na ESHA BUHET, na kipindi cha Being a Star kinafanywa na LULU Diva, lakini tuna kipindi kingine ambacho kinafanywa na manguli wa mchezo wa ndondi hapa Tanzania, kaka yangu Rashid Matumla na kaka yangu mwingine anaitwa Jimmy Kabwe, mtawaona. Hawa ni watu ambao ukizungumzia mchezo wa boxing kiukweli hakuna namna ya kuweza kuwa dispute. Lakini pia tuna kipindi kingine ambacho pia tuna kilaunch kinaitwa On Air. Hichi kipindi cha On Air tunafanya relaunch kwa sababu ni kipindi ambacho kimekuwa kikirun kwa takriban miaka miwili sasa, na tumefikiri ni wakati muafaka sasa kwetu kukiongezea nguvu nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao wameongezeka kwenye kipindi, tunaamini ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutangaza, wana uwezo mkubwa sana wa kutafuta habari ambazo mtu ambaye anazipokea anafanana nazo au angetarajia kuzipata. Lakini pia tunazindua series ya boxing ambayo itafanyika kwa kipindi cha miezi miwili. Series hii itakuwa inafanyika kila wiki mara moja, na kwa wiki moja itakuwa ina bout, yani maana yake mapambano 7. Mapambano matano ya utangulizi na mapambano 6 ya utangulizi, lakini na pambano moja ile ambayo tunaliita ni main. Katika hii series mapambano yote ambayo tutakuwa tunayaona yatakuwa ni knockout, kwa sababu mshindi anapatikana mwisho wa hii series na zawadi nono kubwa sana itatolewa kwa mshindi ambaye atapatikana mwisho wa hii series. Hapa atakuwepo promoter ambaye tunasaidiana naye kuandaa mashindano, tutamsikia yeye kwa kirefu zaidi.
Nasikika? Nasikika huko? Asalamu alaikum. Wakubwa nawapa heshima zenu. Cha kwanza naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Katika kitu nilichokuwa nasubiri kwenye maisha yangu ni hiki. Cha pili, naomba niwashukuru Plus TV, DSTV na wowote waliohusika kwenye jambo hili. Hivi nimejitambulisha, maana I'm so excited. Kwa jina naitwa ESHA BUHET, ukiniita mama ntilie mrembo nitashukuru. Kwa nini Vamia Jiko? Unajua mimi ni mtu ambaye huwa napenda kuja na vitu tofauti sana, ili mradi tufanye jambo linaloendana na maudhui. Nimetembea na nikafanya research, nimegundua kwamba vipindi vingi vya mapishi vinafanana. So nikataka kuja na utofauti kidogo kwenye kipindi changu. Niwaambie ukweli, kama itatumika oven au gesi, basi ujue imebidi sana. Mimi nitacheza na kuni na mkaa tu. Hii ni kutaka kuwalenga watu ambao wanahisi kwamba natamani kupika keki lakini sina oven. Lakini mimi kupitia mkaa na kuni yangu nitamfanya yule ambaye anatamani kupika pishi fulani ajue kwamba nikiwa sina hichi kifaa, kumbe naweza kupika kutumia kitu fulani. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo utofauti wa kipindi changu yani ni mkubwa sana. Tunavamia jiko lolote, sisi tunapika popote. Sitaki mimi kuandaliwa seti sijui manini tunaenda feri, tunalivamia jiko la muuza samaki, tutalitengeneza tunavyotaka sisi, tutapika chakula pale na tutakuletea mezani, hutojua kwamba kilipikwa feri. So sitaki kufungua sana. Nataka niweke kwenye bracket, but nawaahidi katika kipindi ambacho kitakuwa kinatazamwa kuliko chochote. Yaani nyie wengine huku nyuma yangu mjipange, niwaambie ukweli. Yaani ikifika Vamia Jiko hakuna mtu atatoka. So nawaahidi mambo mazuri, lakini Plus TV na DSTV kiukweli naomba nitoe shukrani zangu sana kwa sababu nimegundua huku hakuna longolongo. Nikisema hakuna longolongo ni mimi ni msanii na nacheza kwenye huba. Then hapo hapo nikapewa nafasi, nikaonekana huyu mtu ana kipaji kingine cha kupika, kwa nini tusimkuze zaidi? So kwa hilo mimi nalishukuru sana na nimelipokea. Kaka yangu Baraka na bosi wangu, na waahidi sitowaangusha. Na nyie watu wa media ndio yani ndio mnisute. Yaani mimi nataka nyie ndio muwe mashahidi. Kwa kusema hayo, naomba nikitambulishe rasmi kipindi changu cha Vamia Jiko, na mimi ndio nitakuwa mpishi na muandaaji na muongozaji wa kipindi hiki kupitia Plus TV na DSTV. Asanteni sana na nawashukuru. Naomba mniunge mkono na mnipokee.